Leo ndio siku ambayo mnaenda kuonyesha uwezo kutokana na aina ya wachezaji mliowasajili. Ni nani ambaye unategemea ubora wake kubadilisha mchezo?
Hakuna cha ubora, kikosi cha Simba chote kiko bora. Hakuna mchezaji mmoja mmoja wala nini, wachezaji wote wana passion leo. Yani leo hakuna sijui eti nani nani. Leo yoyote anayeingia. Unatoa ngumi unaingiza ngumi.
Kwa kauli yako, yakitokea matokeo tofauti, Fadlu ana la kulaumiwa?
Wewe umeshasema yakitokea matokeo tofauti. Kwa hiyo wewe unawaza yatokee matokeo tofauti. Hakuna cha matokeo tofauti, lazima mtu apasuke.
Lengo kubwa ni mashindano ya kimataifa, tutoke kwenye mechi ya leo. Unahisi msimu huu mtafika hatua gani?
Kaka, ukianza kuzungumza tena huko kwenye mashindano ya kimataifa, tunazungumza kwanza kwenye ngao ya jamii. Hayo masuala ya kwenye ngao ya kwenye masuala ya kimataifa tutayamaliza.
Kwako ni kipi bora, ushindi wa leo ama kufika hatua nusu finali CAF Champions League?
Kaka, ndio maana nimekwambia sisi Simba tuna focus mbele. Hii mechi ya leo acha ipite, ndio tutazungumza habari ya mechi za kimataifa. Ndivyo tulivyo. Ukianza kuniambia saa hizi hata ligi haijaanza, unaniuliza habari ya mechi za kimataifa. Sisi tunaanza kwanza tulipo, afu ndio tunafuata tunakokwenda. Ya.
Kwenye mchezo wa leo ambao Ngao ya Jamii kama ambavyo umesema tubaki kwenye mchezo wa leo, unahisi ni kitu gani ambacho mashabiki wa Simba wakitegemea kwa 100%?
Kaka, mimi sihisi nasema ushindi. Ukiniambia nahisi, mimi nataka ushindi, no kuhisi. Leo tumekuja tuna shida moja tu. Tunahitaji ushindi. Mechi ya leo haihitaji kwamba tutakutana tena wiki ijayo. Tunamalizana leo. Watu wanakula kichwa, tunamalizana leo. Sio wametaka kichwa. Leo watu wanakula kichwa, tumemalizana.
Mnawapa na
Tunawapa kichwa, si wanataka? Tunawapa kichwa. Wamekitaka kichwa leo watapewa kichwa. Tena wanapewa, tunaingiza kichwa tu. Basi.
ili tuendelee na mara nyingine, si ndio?
Yeah.
Kikosi chako cha kwanza kwa leo, utabiri wako unahisi itakuwaje?
Kaka, mimi sitabiri. Mbona unataka kunileta utabiri wa shehe haya? Leo mwalimu hata akimweka golikipa wa timu ya taifa atadaka tu. Leo mwalimu hata akimweka Raja Kichasambi acheze fullback namba 3 tu, yani sisi vyovyote wanavyotaka leo. Yani vyovyote kwa uoga wao, ndio maana wamepita uchochoroni huko, hawajiamini. Na leo wamekuja wengi, kitawakuta kitu.
Matokeo utabiri ngapi?
Wanaishi kwa mazoea. Sisi hatupigi ngapi, tukiwapasua hata kimoja tu kinatosha.
Bana, shukrani.
Tuko pamoja.
Poa.